Sasa pana vita hivi vya Gaza vilianza baada ya Hamas kuweza kuwashambulia raia na askari wa Israel, lakini matendo ambayo hivi sasa Israel inayafanya dhidi ya Wapalestina, haya ni mauaji ya kimbari. Tunawashukuru sana wenzetu wa Afrika ya Kusini, Rais Cyril Ramaphosa, mpaka nisome Rais wa Afrika ya Kusini amechukua maamuzi ya kuipeleka Israel, kuishtaki Israel kwenye mahakama ya kimataifa kwa kosa la mauaji ya kimbari. Afrika ya Kusini wamechukua hatua hiyo. Afrika ya Kusini wamemwita balozi wao aliyoko Israel, wamemrudisha aje arejee nyumbani, na wamelaani vikali mauaji yanayofanywa Palestina. Mpaka hivi sasa watu zaidi ya 21,000, watu zaidi ya 21,000 wamefariki. Hamas waliua watu 1,200 Israel. Mpaka hivi sasa watu zaidi ya 21,000 wamefariki. Karibuni nusu ya makazi yote ya nyumba za Gaza City yameharibiwa, yamevunjwa kabisa au yameharibiwa kiasi mtu hawezi kuishi. Na kila wakati wanaambiwa wahame kila siku. Kila eneo lina kwamba sasa eneo hili ndio litakuwa salama. Wakienda huko nako wanapigwa mabomu. Tunalaani kabisa mauaji ya Wapalestina Gaza, lakini vile vile kama nchi tuweze kuchukua kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa mtu wa msimamo, alikuwa anapigania haki za Wapalestina kuweza kuwa na taifa lao huru, hata wakati kwa sababu ya matatizo ya Uganda, kuna wakati PLO walikuwa karibu na Idi Amin. Lakini pamoja na hivyo, Mwalimu hakuondoka kwenye msimamo wa kusimamia haki, na baadaye alikuja kuwa karibu sana na Yasser Arafat. Na nakumbuka mimi balozi wa Palestina hapa alikuwa ananieleza kuna wakati Yasser Arafat alimkaribisha Mwalimu Nyerere aende Bethlehem. Bethlehem ndiko kwenye mazawa ya Yesu Kristo. Waislamu wanamuita Isa bin Maryam. Mwalimu akasema, ningependa sana kuja kuhiji mimi kama Mkatoliki, lakini nikija huko itabidi nipitie Israeli. Siwezi kuja Bethlehem bila kupitia Israeli. Kwa mimi nasubiri mpaka mtakapopata uhuru wenu, mkiwa taifa huru kabisa, hapo nitakuja bila matatizo. Na Mwalimu alikuwa Mkatoliki kweli kweli, kila asubuhi anaenda kusali, na kwenda Bethlehem ilikuwa ni jambo ambalo angelipenda, lakini kwa sababu ilikuwa bado haijawa huru hakuweza kwenda. Kwa hiyo kama Tanzania tumuenzi Mwalimu Nyerere katika misimamo ya kutetea haki, ikiwemo haki ya Wapalestina. Kwa hiyo namuunga mkono sana Rais Cyril Ramaphosa kwa kuweza kuwa na msimamo imara wa kusimamia haki ya Wapalestina, na sisi Tanzania tuweze kuungana na Afrika ya Kusini katika kusimamia haki ya Wapalestina.